Lakini tunao wachache ambao hawako hivyo, na chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais tumekuwa tukichukua hatua kwa wale ambao wanashirikiana na baadhi ya wafanyabiashara aidha kukwepa kodi au kutotimiza wajibu wao wanaotakiwa. Katika kipindi cha miaka 4 TRA tumeweza kuwasimamia watumishi wetu na kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Maana kuna watu wanafikiri hatuchukui hatua, tunawalea baadhi ya watumishi wabovu. Hatufanyi hivyo. Katika kipindi hiki kuna watumishi 15 wamefukuzwa kazi kwa kwenda kinyume na maadili ya utumishi ndani ya mamlaka, na watumishi 6 wameshushwa mishahara yao, na watumishi 12 wamepunguzwa, wameshushwa vyeo na kupunguzwa mishahara, lakini tuna watumishi 22 wamepewa onyo la maandishi. Yote hii ni kuonyesha TRA ipo kwa ajili ya kutimiza majukumu tuliyokabidhiwa na kumsaidia Mheshimiwa Rais kuwahudumia Watanzania kwa uweledi na uadilifu mkubwa. Ni kupunguza, kuondoa wakwepa kodi ndani ya nchi. Nataka nichukue fursa hii kuwaambia walipa kodi wale wanao comply kwamba tumekuwa tukipambana na wakwepa kodi na tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali. Wako wanaodhamiria kukwepa kodi, wale tumekuwa tukichukua hatua. Kwa mfano, katika kipindi cha miaka 4 tumeweza kuwapeleka mahakamani walipa kodi waliokusudia kukwepa 77, na kesi zipo ambazo tumeshinda na zingine ziko kwenye hatua mbalimbali. Lakini tumekuwa tukipambana na wanaotoa risiti feki, na nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania na wafanyabiashara wasishiriki katika kununua risiti hewa na kuzitumia kupunguza kodi wanayolipa. Hautasalimika, utashindwa kujulikana sasa hivi, lakini baada ya muda utajulikana, kwa sababu katika vitu ambavyo havikwepeki ni kodi. Rekodi zitakuwepo na baadaye utajulikana na utakuja kulipa kodi ambayo ulidanganywa kwamba unaweza kusaidiwa usilipe. Utalipa ile, utalipa na adhabu, utalipa na riba. Kwa hiyo tunapambana na hawa, tunapambana ambao wanafanya counterfeit ya electronic tax stamps. Baadhi ya watu wanauza vinywaji changamshi, badala ya kulipia kodi wanaweka fake ETS. Tuna kesi zinaendelea mahakamani.